Zitakuwa bayana siri.
Twendeni tukashirikiane, tukashikamane na tusikubali. Mheshimiwa mbunge wakati alipopanda katika jukwaa hili kuja kutoa ufafanuzi kuhusiana na swali aliloulizwa na Mheshimiwa Sheikh wa wilaya kuhusiana na barabara yetu, akatoa maelezo mazuri, lakini mimi niwaambieni jambo moja ambalo halifai kusema ovyo ovyo. Lazima mtambue, maendeleo yoyote yanapokuja lazima kuna wengine wataathirika. Mikumi inakuwa na maendeleo tunayoyatarajia kuyapata Mikumi ni maendeleo ya hali ya juu. Kuna mabadiliko makubwa ambayo tunayoyatarajia Mikumi. Siku chache tu inawezekana Mungu akajalia katika zile dua zetu tunazoomba, baada ya siku chache tukaambiwa sasa Mikumi imekuwa ni halmashauri na itakuwa na mkurugenzi. Tutapata tabu kama tusipojirekebisha taratibu zetu. Tunaendelea kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu apokee kutokana na mazingira ya wingi wa Mikumi, kutokana na mazingira ya maendeleo yaliyopo Ruaha, inastahiki Mikumi sasa tuiite halmashauri kama Mungu atajalia. Sisi sio wafanyaji, wenyewe wako huko juu ndio wafanyaji, ila sisi twaomba tu dua. Na haya tunayataka kwa sababu gani? Tunayaona maendeleo yaliyopo Mikumi yanakuja kwa kasi. Tusipobadilika, hata haya tunayoyakusudia itakuwa ni magumu, na tukiyapata pia yatatusumbua, kwa sababu baadhi ya mambo mengine hamtazungumza na DC tena, mtaanza kushughulikiwa kwanza na wataalamu kwenye halmashauri, waelekezwa fanya hivyo, watakufanya hivi, itakuwa shida. Lakini Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, nikiri kupokea risala kabla haijawasilishwa. Nikiri kupokea risala iliyotoka kwa Sheikh wa kata ya Mikumi kabla hawajaiwasilisha. Nilishapitia risala yao, nimepitia na nimeipenda, ni risala nzuri. Lakini moja katika utamaduni wetu katika mkoa wa Morogoro ambao nimeuanzisha, mikutano yote tunayokutana ni lazima twende tukaache athari. Leo hii tupo Mikumi, Mheshimiwa mbunge alizungumzia jambo moja kwamba vijana wanasema wana zaidi ya miaka 10 halijawahi kufanyika tukio kubwa kama hili. Hadhara ya leo amepata kuhudhuria shekhe wa mkoa wa Dodoma, amehudhuria shekhe wa mkoa wa Morogoro, amehudhuria chief kadhi wa mkoa wa Morogoro, amehudhuria mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya. Tunaacha athari gani kwa Waislamu waliopo katika kata ya Mikumi? Mabwana, risala si jambo la siri. Waislamu wa Mikumi wameniomba, wana mambo yao mawili. Jambo la kwanza, wana ujenzi wa shule. Jambo la pili, wana ujenzi wa fremu. Nafikiri bila shaka itakuwa ni vibanda siku vinavyoonekana, kama itawapendeza, walau tuache athari ya kuwajengea kibanda kimoja tu, tuache athari kwa kuwajengea kibanda kimoja ambacho wastani wake tofali za fremu moja hazizidi hata tofali 1000. Kama hivyo ndivyo tofali 1000 sisi tunaweza kuzipata, bati za kuwezekea tunaweza tukapata. Kwenye fani hiyo Taalamu nayo. Ilikuwa lengo langu ni kutoa shukurani kwa maneno mazuri ya shekhe, kwa namna alivyokuja kusherehesha maneno mazuri ya kiongozi wetu mkuu wetu wa wilaya. Nami nimeona nisemee hilo kwamba Mikumi tunakusudia mambo mazuri, tuacheni unafiki, twendeni tukafanye kazi. Mheshimiwa Londo anatufaa, Mheshimiwa DC wetu anatufaa kwa kazi nzuri wanazozifanya. Acheni unafiki.